Mambo vipi mtazamaji wa Njaro TV bwana, nataka nikusanue mchongo ambao ulikuwa huufahamu hapa mjini Dodoma kwamba kuna sehemu inaitwa Talatala. Nakupa mchongo alafu mwambie mwenzio kwa Jumamosi kuna jambo linaenda kufanyika, wenyewe wanaita hide out Jumamosi ya wiki hii. Njoo na familia yako, njoo na washikaji zako, waambie ndugu jamaa na marafiki kwamba tunaenda Talatala, kuna burudani ya kufa mtu. TID Mnyama atakuwepo ndani, lakini pia bila kumsahau Anjella, mwanadada wa kisasa kabisa, atakuwepo kwenye burudani, bila kumsahau mzee wa vipala wenyewe wanamuita Amini, lakini pia bila kumsahau Steve RNB atadondosha burudani ya kisasa kabisa ya kijanja ambayo utaenda kuenjoy weekend hii hapa. Sasa nataka nikuonyeshe humu ndani maandalizi jinsi yalivyo, lakini pia tutapiga story na meneja ili aweze kutuambia maandalizi yakoje ya show na wamejipanga vipi kutupa burudani yenye uhondo wa hali ya juu. Njoo nikuonyeshe. Mtazamaji, nipo tayari na meneja tuweze kupiga naye story atuambie kwamba maandalizi yapoje ya hideout ya Saturday. Twende tumsikilize. Bwana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida msee wangu.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Bana, kwa majina naitwa Bibo, mimi hapa ni marketing manager. Karibuni sana Njaro TV.
Bwana, sisi tunashukuru. Tunatamani kufahamu hii ni Talatala Lounge ilianzishwa mwaka gani?
Bana, hii Talatala Lounge ilianzishwa mwaka jana mwezi April, mpaka sasa hivi tunakaribia mwaka. Umeona eh? Ya, na of course tunafanya vitu vingi na tushafanya show kubwa nyingi na bado tunaendelea kufanya vitu vikubwa. Na kikubwa tupo kwenye wiki ya kuelekea Hideout Saturday, si ndio? Show moja ambayo itakuwa classic sana, show ambayo itazima mji mzima. Of course sisi kama Talatala Lounge tumejiandaa na tumejipanga vya kutosha. Tuko vizuri. Kama unavyoona maandalizi, tunaendelea kufanya innovation ili tunasikiza pia na wateja wetu wanataka kitu gani, tunazidi kuongeza vitu vizuri ili tunamfanya mtu anayekuja Talatala awe na ile comfortability, awe comfortable, enjoy. Unajua sisi tunafanya vitu classic. Yeah, kwa hiyo Hideout Saturday ni show moja ambayo itakuwa na ni classic lakini itakuwa na live band. Yaani tunataka kutengeneza utofauti fulani si show zetu sisi na show za watu wengine.
Hebu waeleweshe watu hapo kwenye live band na hideout. Kunaweza kukawa kuna utofauti?
Ya, yani theme ya Hideout on Saturday ni kuwafanya wateja wetu waenjoy muziki classic wa bendi. Kwa hiyo inafanyika kila Jumamosi, lakini huwa tunabadilisha test. Tunajaribu kuwaweka wasanii wa kongwe, tuna mix na wasanii wapya ili kupata chemistry nzuri na kuweza kuwafanya mtu anayekuja Talatala Lounge aone utofauti akiwa Talatala na sehemu zingine. Unajua eh? Kwa hiyo ni show moja ambayo inakuwa classic lakini ni kwa watu wote wanaopenda mziki mzuri. Umeona? Na utaratibu wetu tutakuwa na tables, tuna tables, yeah, lakini kutakuwa na regular watu wengine ambao wa kipato cha chini na wenyewe waweze kuja kuenjoy show. Umeona? Ila sisi kwa upande wetu tu, kama asilimia 80 tupo tayari.
Niliona ile show ya Valentine ilifana sana vizuri. Yaani kiasi kwamba ni show ambayo ilikuwa tofauti na show zingine ambazo zilifanyika hapa mjini Dodoma. Ile ilikuwaje mpaka mkawa mmefanya vizuri kiasi kile?
Kwanza napenda kumshukuru bosi wangu. Bosi wetu wa Talatala ni bosi kijana ambaye anakwenda na wakati. Unajua eh? Ni bosi ambaye mnaweza mkakaa chini kama management mkaja na idea lakini yeye akaipromote, akaweza kuimplement, kwa sababu ujue kuna mabosi wengine unaweza kumpelekea wazo zuri lakini asiweze kulipitisha. Unajua? Kwa tuna bosi kijana ambaye pia anapenda burudani. Kwa sasa lile wazo la Valentine special lilikuja, tukakaa tukadiscuss kwa nini sisi tusiandae kitu tofauti ambalo mtu akienda sehemu yoyote Dodoma hii hawezi kupata test ya kwetu. Ndio ikaja ile Valentine special. Kwa hiyo sasa ile ndio ikatupa sisi nguvu ya kuweza kuandaa kuifanya Hideout ya Saturday iwe tuipe nguvu ili watu waelewe kwamba kila Jumamosi Talatala Lounge kuna Hideout show. Of course show yetu sio show ya uswazi. Ni show fulani classic. Kwa hiyo tunataka yoyote anayekuja aje kwa ajili ya kuenjoy, na ndio maana tujaweka entry. Kwa hiyo watu waje waenjoy, wanywe, wale vyakula, kwa sababu sisi miongoni mwa sehemu ambayo kuna vyakula vizuri ni Talatala. Tuna vyakula vizuri sana, yani vyakula vizuri. Takupitisha jikoni utaona. Kwa hiyo target yetu ni mtu aje enjoy, ale chakula, anywe bia, chochote, aje kuspend. Kwa target yetu ni watu waje kuspend, waje kuenjoy. Kwa hiyo yoyote ambaye Anahitaji kutoka siku ya Jumamosi aiwaze Talatala. Show so zile za singeli sio nini, no. Hii ni classic, watu waje enjoy. Ya kabisa.
Kwa nini imekuwa ni ambayo haina entry?
Atumeweka hivyo kwa sababu kwanza tunawajali wateja wetu, cha kwanza. Lakini pia tunatamani kuwapa testi wateja wetu ambayo hawezi kuipata kokote, lakini sisi gharama zinakuwa kwetu. Yeye aje atumie.
Ni wasanii gani ambao mmewatarget?
Okay, wasanii ambao watakuwepo kwenye hii show kwa tangu mwaka umeanza, sasa tunaenda kama msimu wa 7 wa Hideout. Tutakuwa na wasanii wanne kwenye stage, lakini pia tutakuwa na bendi. Bendi yetu inaitwa The Heroes Band. Hii ndo bendi mama, inamaanisha bendi ya Talatala. Kwa tutakuwa na The Heroes Band, lakini tutakuwa na kwa ma legend tutakuwa na TID, watu wengi wanamfahamu Kigogo. Tutakuwa na Amini, tutakuwa na pamoja na Steve RNB. Yeah, huyu ni mfalme wa R&B, watu wote wanamuelewa Steve. Lakini kwa kukimbizana kidogo na kasi sasa hivi tukamweka kidogo na Anjella Chipkizi ili mtu anokuja asione tumempeleka kwenye uzamani sana. No, no, no. Ajue kwamba sisi tunagusa kila engo. Lakini wasanii wote watapiga na live band. Hakutokuwa na playback, sijui nyuma, sijui muziki. No, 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 no. Tunataka mtu akija akikaa na enjoy taste zote. Anasikia drums, anasikia guitar, anasikia solo, anasikia mtu wa kinanda. Bana, Talatala Lounge tupo Dodoma mjini. Huu ni mtaa wa Windini. Tuko mtaa wa Windini, Dodoma mjini, karibu na Sabasaba. Hii yote ni Sabasaba. Kwa hiyo mteja au mtu ukiwa Sabasaba ukiulizia mtaa wa Windini unafika. Ya, moja kwa moja unafika. Na kitu ambacho tunakilenga ni Talatala Lounge kuwa akilini mwa watu, kwa sababu sisi hatutoi tu huduma labda ya vinywaji kama hivi au nini, tunatoa service ya chakula. Tuko na free delivery ya chakula, tunafanya delivery mji mzima. Kuna sehemu ambayo tunafanya delivery free, lakini kuna sehemu ambayo mteja atachangia kidogo. Ndio maana tumeweka zone, tuko na zone A mpaka zone D. Zone A ambayo ni maeneo yote ya katikati ya mji. Tuko na zone B ambayo hiyo ndio inatoka kidogo nje, ukienda area C wapi wapi. Tuko na zone C ambayo na yenyewe inakimbia UDOM wapi. Tuko na zone D ambayo yenyewe inafika hadi Ihumwa. Kwa hiyo sasa sisi lengo ni kuilisha Dodoma nzima, na tunaamini kwamba baada ya muda mfupi mtu akiwaza kula ataiwaza Talatala. Yeah. Kwa ndio maana leo pia tumepata baraka ya kuweza kutembelewa na Njaro TV. Sisi kwetu tuna feel blessed kwa sababu naamini itakuwa ni mwanzo mzuri wa kukua pamoja, kwa sababu pia sisi maono yetu hatuoni hapa, kama nilivyokuambia, hatuoni hapa karibu. Sisi maono yetu ni kuona mbali. Tunataka ndani ya muda mfupi tuweze kuwa peak namba 1. Hatuwezi kuwa peak peke yetu. Hatuwezi, lazima watu wetu tusupport. Kwa of course mimi kitu ambacho nachoweza kuwaahidi wapenzi wa Njaro TV na wapenzi wa Talatala Lounge kwamba bora umisi vitu vyote, lakini sio umisi show ya Jumamosi. Kwa sababu kwanza una list ya wasanii wanne, kuna live band pale, kutakuwa na package zote nzuri, kutakuwa na gift za kutosha, kutakuwa na vitu vingi, surprise zingine ambazo Njaro TV imeandaa. Sasa wewe unakaaje nyumbani? Yaani ni wewe na miguu yako na kuandaa matumizi yako. Kwa unaweza kumjulisha mwenzako, mkapitia na mkaja mkaenjoy, na mwisho wa siku mkapata ile package ambayo tunasema kwamba tunataka kuideliver kwa wateja wetu. Tuko na mipango mingi na unajua mwezi Ramadhani unafuata sasa hivi. Kwa hiyo baada ya Ramadhani pale ndio tuta launch new Talatala. Hii itakuwa new Talatala. Kwa hiyo naamini sasa pale sasa ndio itakuwa vitu back to back kabisa kabisa kabisa. Itakuwa ni back to back, jambo hili jambo hili. Yaani mtu akija Talatala hapa anakuwa hivyo. Si mmoja, tunafanya delivery, tuna namba yetu ambayo tumeweka 0742, inakuwa 07 10 50. Mtu anaweza akapiga kokote Dodoma, tukamfikishia chakula cha moto kutoka jikoni mpaka mlangoni.
Natamani uambie wapenzi wale wanaopenda kufuatilia kwenye zile mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, hebu watajie akaunti zenu ili waweze kuwafollow, lakini pia kujua update ambazo zinakuwa zinaendelea hapa.
Bana, kwanza kabla ya kuwatajia mitandao yetu ya kijamii ambayo sisi tunapatikana kama Talatala, kwanza sisi tuna schedule, tuna ratiba yetu ambayo kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Kuna activities kila siku tunakuwa tunazifanya. Ila kwa sasa hivi tunaanzia siku ya Alhamis, ambayo siku ya Alhamis tunakuwaga na Sing Night. Ni usiku fulani ambao mtu anakuja kuenjoy, anaimbiwa, anapata test fulani kama ya karaoke, wanapata request, mtu unaweza ukatoa request ukaimbiwa chochote unachokitaka nini. Tumetenga madhubuti kwa ajili ya watu kuenjoy, watu waimbiwe, wabembelezwe siku ya Alhamis. Siku ya Ijumaa tuko na Invisible. Hiyo ina maadhi ya DJ with the drums, yani una enjoy mziki fulani wa mapiano, lakini kuna vyombo unavisikia of course. Yani sisi tuna touch zetu za tofauti na wengine.
Sijawahi kusikia hiyo, lakini hii naona mimi pia nitakuwa mmoja wao ambao watakuja kushuhudia na kupata ladha nzuri ya muziki.
Kwa hiyo For sure, karibu sana. Kwa siku ya Ijumaa tuko na Invisible Night ambayo hiyo tutaiongeza nguvu, tutawaambia watu tutafanya jambo gani sisi pamoja na Njaro. Siku ya Jumamosi tuko na hiyo ambayo inaitwa Hideout Saturday. Hiyo sasa maalum ma legend wale wakongwe wale wanataka mziki sio msondo ngoma, mziki sio wa nini, ile miaka ya zamani. Mtu akija ana enjoy mziki, anaimbiwa, anapata ile taste ya band, lakini pia kama ninavyosema tutafanya na combination fulani hivi ili mtu asichoke. Ya Jumapili hii bado tumeweka pende, lakini kuna jambo kubwa tutakuja tutalifanya. So ratiba zetu zipo hivyo, kuanzia Alhamis sisi hapa tuna party mpaka Jumapili. Mitandao ya kijamii, mitandao yote ya kijamii tunapatikana kama Talatala_lounge, Talatala Lounge. Ya, ukiingia pale utapata updates zote, matukio yetu yote, utapata recap kama kuna event zilizotokea, kutaka kujua vitu gani vilitokea, picha, moment zote utazipata kule. Yeah. Lakini personal mimi natumia Kin Bibo. Mtu akienda kule utakuta pale imeandikwa kabisa bio marketing manager, na kule mimi pia una post vitu ambavyo vinahusiana na Talatala. Of course we are family. Na sisi kama Talatala Lounge kwenye swala la usalama tupo namba 1. Tunahakikisha mteja wetu tangu anafika getini, anakuja na usafiri wake anaweka kwenye parking. Gari yake ipo safe. Anaingia ndani, kuna security scanners zile kwamba kuweza kufanya mtu asiingie na silaha, chuma chuma nini nini. Mtu anaingia akiwa hana silaha. Lakini kingine tuna security ndani ambao wanahakikisha kwamba wewe hata ikitokea sasa hivi umeacha simu yako hapa uweze kuipata. Si we do classic. Sasa mtu aweze akasahau simu yake akaenda toilet akarudi akakuta simu hamna, kaibiwa nini. Mawiziwizi hapa hamna. Lakini pia tunatoa ushauri kama mtu umelewa zaidi, umelewa umekupitiliza, tunakushauri bwana, hii gari unaweza ukaiacha, chukua usafiri mwingine, asubuhi unakuja unaikuta. Kwa kwenye security, kwenye swala zima la ulinzi tuko vizuri. Tuko vizuri sana.
Hata mimi nawapongeza kwa sababu pia niliona kwenye show ile ya Special Valentine Day ilikuwa hivyo, yani watu walikuwa wako salama, alafu pia show ilikuwa imejaa. Yani nikupe tu uhondo ambao ulikupita mtazamaji wa Njaro TV kwamba show ilikuwa ya kibabe, Valentine Day special fulani hivi ambayo ilikuwa ya 14 ya mwezi wa mapenzi. Leo tunaenda kuumaliza mwezi wa mapenzi, lakini uhondo ulikupita. Sasa usikubali na ikupite. Inaitwa Hideout ya Saturday, Talatala Lounge. Je, nikusanue tena mchongo mwingine kwamba leo bwana, nilivyofika Talatala nimepiga chakula fulani hivi cha kijanja ambacho ni kitamu for sure. Wanapika chakula kizuri. Sasa wewe cha kufanya tu ni kutembelea kwenye mitandao ya kijamii kama Talatala Lounge kule Instagram, lakini pia Facebook, bila kusahau TikTok unaweza kuwapata. Lakini pia mawasiliano yao yapo pale kwenye peji zao. Wao wanasema Dodoma au Dom is home. Sasa cha kufanya tu wewe ni kufika Talatala ili show ya Jumamosi ya Hide Night isikupite. Fanya kufika Talatala. Mimi naitwa Magozi langu jina, na hii ni Njaro TV. Usikose.